Mwana wa Mungu, mahali popote unaponitazama, moyo wangu unamtukuza Bwana na nimejawa furaha kubwa sana siku ya leo. Ninamshukuru Mungu kwamba ni mzima, Bwana ananisaidia, bila shaka na wewe ni mzima. Na kama haujawa vizuri katika afya au jambo lolote, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na uponyaji wake uwe juu yako. Nichukue nafasi hii wakati huu kuweza kutoa msisitizo na kuonyesha uzito na umuhimu wa kila mwana wa Mungu kushiriki maombi ambayo tutaanza kesho Jumatano mpaka Ijumaa, siku tatu. Maombi haya yamebeba nguvu kubwa sana kwa ajili ya kubadilisha mfumo wa maisha yetu. Tutakuwa na kichwa cha somo katika maombi hayo ambacho kinasema ya kwamba kubatilisha adhabu ya agano la urithi. Kubatilisha adhabu ya agano la urithi. Siri hii ni siri kubwa sana ambayo Bwana alinifunulia nilipokuwa barazani pale. Kiufupi, kwa sababu kesho tutaanza maombi na kabla ya maombi nitaanza kufundisha. Nitafundisha kwa muda kadhaa, alafu tutapata muda wa kuomba. Na niweze kusema hivi, mambo mengi utayafahamu kesho, lakini nitoe msisitizo mkubwa ya kwamba kila mwanafamilia wa Jehova Jireh Temple, hata ambaye wewe sio mwanafamilia, kesho tutaanza maombi ya baraka sana. Na hata kama haupo kwenye huu mkoa wa Mara au Musoma mjini, ninakuomba mahali popote, ni maombi ya kufunga nusu siku. Ni maombi ya kufunga nusu siku. Maisha tunayoyaishi leo watu walishaishi nyuma. Na kwa kuwa sisi ni damu ya vizazi, unajua wewe sio wewe. Wewe ni baba yako, ni babu yako, ni baba yake na babu yako. Ndio maana Mungu anapozungumza katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 anasema naye anawapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wamchukiao, naye uwarehemu maelfu elfu wampendao na kuzishika amri zake. Sasa jambo hili ni jambo la muhimu sana ambalo natamani uweze kulielewa, uweze kulifahamu. Mungu amekusudia kufunua siri yake kubwa sana na kutupeleka kwenye maombi ya kubatilisha agano. Tunaposoma katika kitabu kile cha Zaburi ya 78 mstari wa 8, neno la Bwana nasema, naam, wasiwe kama baba zao, kizazi cha ukaidi na uasi, kizazi kisichojitengeneza moyo, wala roho yake haikuwa amini kwa Mungu. Mstari wa 57 sura hiyo hiyo ya 78, neno la Bwana nasema, bali walirudi nyuma wakahaini kama baba zao, wakaepea kama upinde usiofaa. Hili ni taifa la Mungu Israeli. Wakajikuta kuna maisha wanayaishi kama walivyoishi baba zao. Kuna watu wanatamani wapige hatua. Vizazi vya nyuma kuna roho za mifumo mingine ilizuiliwa wasiende katika kumwabudu Mungu aliye hai. Wao wanataka wapige hatua katika Mungu aliye hai, vizazi vya nyuma vimegoma. Unatamani uweze kufanikiwa, vizazi vya nyuma madhabahu zilishakataa.
Unatamani uwe mtu mkubwa mwenye nguvu fulani, vizazi vya nyuma vikataa, agano lilikataa. Sasa tunapokuja katika Kristo Yesu, kuna siri ambayo Bwana ameifunua. Kuna siri ambayo Bwana amefunua ya ajabu sana. Ukifahamu hiyo siri na ukishiriki hayo maombi kuanzia kesho Jumatano, ukashiriki hayo maombi, ukawepo katika hiyo ibada, ukafahamu hayo mafundisho na tukakuelekeza namna ya kuomba, maisha yako yatarudi kuwa ya furaha. Maisha yako yatarudi kuwa na kicheko. Maisha yako yatarudi kuwa na tabasamu. Maisha yako yatarudi kuwa na ushuhuda mzuri, kwa sababu Bwana amekusudia. Unajua, tunapomwamini Yesu tunapata elimu mpya kupitia damu ya Yesu, namna gani tutashinda yale yaliyotukamata. Ndio kazi ambayo kesho Bwana Yesu ataanza kudili nayo. Sasa ni kuandae mambo mengi na siri kubwa ya mafundisho haya utaifahamu kesho. Kesho tutaanza maombi. Kesho siku ya Jumatano tutaanza maombi, nitafundisha baadaye, nitakuelekeza namna ya kuomba. Roho Mtakatifu amekusudia kutusaidia. Yesu amekusudia kutusaidia, amekusudia kutufungua, afungue maisha yetu, afungue uchumi wetu. Kuna watu umebanwa katika mazingira ambayo sio rahisi sana kumweleza kila mtu, lakini we mwenyewe ndani unajua. Kuna watu leo hii hawaoni furaha ya ndoa, walishazalishwa afu wakatelekezwa. Baba kutoa matumizi ya mtoto sio kwamba anakupenda. Upendo ni kuishi na wewe. Lakini wengine hawaoni furaha. Ukifuatilia nyuma unakuta kama sio wewe au mwanamume wako, kuna namna ya watu kutokukaa kwenye ndoa. Kuna namna ya watu kuto kuishi na furaha na amani kwenye ndoa. Kadhalika mtu mwingine katika eneo la uchumi pia unang'ang'ana kwa nguvu zote, ukifuatilia uchumi kwenye familia yenu haujakaa. Hakuna aliyenyanyuka. Hakuna. Kama watu wamenyanyuka basi ni hali ya chini kabisa, kama ni mama ntilia au kama ni bodaboda au kama ni maisha ya chini kabisa ya kutafuta fedha kupata kipato cha siku. Watu wengi sana wameshindwa kuelewa jambo hili. Unahitaji upate nguvu kwanza na ufahamu kwanza siri ya Mungu, ili unaposimama katika Bwana uwe na nguvu ya kutosha. Ili unaposimama katika biashara uwe na nguvu ya kutosha katika biashara, kwa sababu damu yako ikikombolewa, Bwana Yesu akipita kwenye mlolongo wa familia yako, akishagusa familia yako, hakuna kitu ambacho kitashindikana. Tumemuona Mungu kwenye maisha yetu. Kuna mambo tulikuwa tunang'ang'ana, kuna mambo ambayo tulikuwa tunaona kabisa wao waliotangulia walikuwa wanalia kwamba tutapitaje hapa, lakini tulipopata elimu na ufunuo wa Roho Mtakatifu tuliona kupenya. Sasa saa 9:30 maombi yataanza. Saa 9:30 maombi yataanza. Saa 9:30 ni muda wako wa kusoma barua mbele ya Bwana. Mwambie Mungu, we mwenyewe unaelewa hali halisi ya familia yenu. We mwenyewe unaelewa hali halisi ya maisha yako. Mwambie Mungu, pale ndio muda wa kumwambia Mungu, naomba useme na mimi. Naomba usinipite, naomba usiniache. 10 kamili tunaanza. Nitakuwa nimesimama. Baada ya dakika 45 au baada ya dakika 50 nitaanza kuendesha maombi. 11:20 maombi yetu yatakuwa yameisha. Watu watarudi nyumbani mapema, na kesho tena tutaanza tena muda huo huo. Na siku ya Alhamisi sasa itakuwa ni ibada maalum ya kufungua mikono. Ibada maalum ya kufungua mikono. Ibada maalum ya kufungua mikono. Tutakuwa na ibada maalum Alhamisi, tutakuwa na ibada maalum ya kufungua mikono. Ibada hiyo nitakuwepo kanisani. Watu wote tutakusanyika, ila mtu mmoja mmoja atakuwa anaingia. Nitakuwa na ibada ya kufungua mikono. Nitakuwa na ibada ya kufungua mikono. Nitakuwa na maombi ya kufungua mikono. Unajua mikono hii ina siri kubwa sana. Mikono ikifungwa, sole nimepata kikohozi kidogo, usipate shida kwa ajili ya hilo. Mikono hii ikifungwa, Mikono hii ikifungwa haushiki chochote, kila unachoshika kinakuwa kikai, mikono ikifungwa. Lakini mikono ikifunguliwa katika ulimwengu wa roho, uchumi wako unakuwa vizuri. Kwa hiyo Alhamisi nitadili kumwombea mtu mmoja mmoja. Yatakuwa ni maombi ya mtu mmoja mmoja. Ijumaa tutaendelea tena na maombi ya watu wote kwa habari ya kushughulikia agano la adhabu ya urithi. Kuna watu wanaadhibiwa. Kuna watu wanapita kwenye mazingira magumu. Kuna mtu unapita hapa, nikiuliza kila mmoja inakuwa ni kazi sana. Kuna mtu unapita hapa ni kwa sababu ya agano la urithi lililoweza kutokea kwenye damu yenu. Sasa tutatokaje hapo? Kesho wahi mapema 9:30 fika, anza kusoma barua yako. 9:30 fika, anza kusoma barua yako. Mwambie Mungu kile ambacho unahitaji. Mwambie Mungu usinipite. Ukifika ibadani usisubiri mtu akwambie omba, anza kuomba. Mwambie Mungu usinipite. Mtumishi wako anaposimama saa 10 kamili, ndio wa kwanza kupokea, ndio wa kwanza kufunguliwa, ndio wa kwanza kuwekwa huru. Ni wiki la ajabu sana. Ni wiki ambayo limejaa miujiza mikubwa mno. Ni wiki ambayo familia zetu zinaenda kupona. Ni wiki ambayo Bwana anaenda kurejesha furaha kwenye maisha yetu. Nikuandae, si ya kukosa. Jitahidi umwalike na jirani yako ya kwamba Pastor Benjamin anakualika katika maombi hayo ya baraka sana. Kumbuka Jehova Jireh ni mlima wa Bwana, na katika mlima wa Bwana inapatikana. Kwetu hatujawahi kuona Mungu hajafanya. Tangu tumwamini na kumkimbilia tumemwona Mungu amefanya. Usichelewe, kimbia haraka, njoo. Kwa Mungu yote yanawezekana. Mungu akubariki sana. Nakutakia maombi mema na maandalizi mema. Usisahau 9:30 tunaanza, 10 kamili nitaanza. Na unajua chakula kile kilichopakuliwa mara ya kwanza kinakuwa kina nguvu kubwa sana. Usisubiri ya kwamba uje ule chakula ambacho wengine wamepakua, wengi wamegusagusa. Anza na cha kwanza na Mungu atakubariki sana. Nakupenda zaidi ya jana, hata shetani anajua. Amen.